Ladies and gentlemen, acha niseme ya kwamba mwenye atakosa hino klasi ya leo hapa atakuwa ameingia hasara kubwa sana, kwa sababu leo tunataka tuzungumzie mambo yenye umuhimu mkubwa sana, especially kwa wale ambao tayari wamesafiri ama kwa wale ambao wako njiani wanang'ang'ana, wanatafuta safari, especially safari za Qatar. Hapa niko kukuelezea tu yani ya kwamba ni pesa ngapi ambazo mtu analipwa Qatar na ni kazi gani ambazo zinapatikana kwa wingi kwa wale ambao ni Wakenya ambao wanakuja Qatar ama wako Qatar, na vile vile bado nikwambie ni mshahara gani ama ni kiwango gani cha mshahara ambacho hawa watu wanaofanya kazi Qatar ambao ni Wakenya wanapata ama wanalipwa, na nieleze tu zile changamoto ambazo Wakenya wengi ambao wanafanya kazi Qatar nazo pia wanapitia, na ni jinsi gani ambavyo wale ambao wanafanya kazi Qatar wanatamani kurudi zao kwao mpaka hivi leo, lakini hawawezi rudi kwa sababu gani na gani na gani. So welcome to KG Chipande YouTube channel and make sure that you subscribe na uhakikisha kwamba hino video unaisambaza kwa mwenzako ili naye pia afaidike kama vile vile ambavyo wewe wafaidika kila siku. Acha tuanze kusema ya kwamba Qatar sio nchi ambayo inaongoza kuwa na Wakenya wengi kama vile ambavyo watu wengi wanadhania. Watu wengi sana wanadhania kambe kama Wakenya wengi ama Wakenya wengi waliosafiri wamesafiri nchi ya Qatar, lakini niko hapa leo kukwambia kwamba United States of America ndio inaongoza kwa Wakenya ambao wako nje ya nchi kwa takriban 157,000 watu, yani 157,000, 157 Kenyans, 157,000 Kenyans wako Amerika wanafanya kazi, wengine wanaishi, wengine wameenda kwa visiting, wakifuatiliwa na United Kingdom ambao wako na namba yangu pale imeniambia ni 139, 139,000 Kenyans pia wako United Kingdom. Lakini sasa ukiingia Qatar, ambao watu wanasema Qatar ndo kuna watu wengi sana, Qatar tumepewa number of 75,000 only. 75,000 Kenyans ndo wanafanya kazi Qatar. Sasa nataka tujiulize hawa 75,000 Kenyans ambao wanafanya kazi Qatar wanafanya kazi gani wengi wao? Which kind of jobs ambao wanafanya wengi wao? So kaa na mimi nikuelezee hapa kwa utaratibu kabisa. So the first one, tutaanza na ile ambayo it doesn't matter. Najua hizi kazi ambazo nitakutajia hapa, baadhi ya kazi takriban kazi saba, kunazo zingine ambazo Wakenya pia wanafanya hapa Qatar, lakini sio wengi. Lakini hawa ambao nimekuandikia ama hawa ambao ninakuwekea hapa ni wale ambao ndio wengi ama ndio zile kazi ambazo zinapatikana na maagent wa Kenya kwa wingi, nitasema hivyo. Tuanze na nurses. Qatar inasambaza nurses kibao sana Qatar, yani Kenya inasambaza nurses kibao sana kuja Qatar. Let's speak about nurses. Tutaanza na nurses, security guards. Let's speak about cleaners, hoteliers. Tutaongea kuhusu hii hoteliers, hotels jobs, eh? Tutaongea full about hotel jobs. Then let's speak about house manager. House manager Kadama, au sio? Another one ambayo nimekuwekea hapa ni drivers. Nilisema mwalimu anunuliwe kalamu lakini hamsikii. Drivers, another ambayo nimekuwekea pia construction. Construction. Another one yenye iko pia, what else? Supermarket workers. Supermarket workers. Supermarket workers. Watu ambao wanafanya kazi kwa masupermarket, na sitataja supermarket yote kwa sababu you all know. I think nimeelezea zote kwa sababu ile ambayo nilikuwa nimekuwekea ni nurses, supermarket workers, security, cleaners, house managers, drivers, constructions and hotels, of which kwenye hotels tutapata kuna ma receptions ambao wanafanya kazi kwenye reception. Utapata kuna Wakenya wengi wanafanya receptions kwa hizi mahoteli. Kuna watu ambao ni wapishi, wapika ambao wanapika kwa zile mahoteli pia, ambao machefa, na bado vile vile kuna ma housekeepers ama cleaners ambao wanashughulika kwenye hizi mahotels ambao tunaita sometime rooms attendants ama house attendants, something like that. So I need to tell you something that Hizi jobs ambazo tumezimention hapa zote ndio ambazo zinakuwa supplied sana sana kutoka Kenya. Utapata Wakenya wengi wanasafiri kwa nurses, especially ladies sana sana, wengi utapata wako hapa pia. Na I'll tell you the range of salaries ambayo Wakenya wengi pia vile vile hapa wanaokota. Nitakwambia kazi zote hizi, nurses, mtafanya kazi ya nurses, muuguzi, cleaners, house managers, construction workers, security, hotels, drivers and supermarket workers. Mshahara ambao wengi wao wanachukua ni kuanzia pesa ya Kenya. Acha tufute hapa, nafikiri sote tushashika. Kenyan shilling ranges from 39,000, mshahara ambao sana wanalipwa watu ambao wako Qatar, mshahara wengi wao ambao wanalipwa it ranges from Kenyan shilling 39,000, 39,000, 39,000, that's 39,000 Kenyan shilling like that. Okay, acha tuiweke hapo 39,000. Na ile hii ndio ya chini, this is the minimum, mostly this is the minimum. Alafu ile ambayo tunajua kunao ambao wanalipwa mpaka zaidi ya ile ambayo nitahitaja hapa, lakini ile ambayo iko zaidi kubwa sana ambayo wengi wanapata pia, ambayo tutaita kama maximum leo, it's almost 149,000. Yani pesa ya chini ambayo Mkenya analipwa hapa Qatar, pesa ya chini ambayo Mkenya analipwa hapa Qatar kwa hizi kazi ambazo tulikuwa tumezimention hapa zote, it's equivalent to 39,000, 39,000 za Kenya. Na pesa nyingi ambazo Wakenya wengi wanalipwa hapo Qatar, ile maximum ya wengi, sisemi kidogo, wengi, it's equivalent to 149,000, yani 149,000, ambayo hii hapa itakuwa 1000 Qatar riyal, that is Qatar riyal chini kabisa 1150, pesa ya chini kabisa ambayo Mkenya analipwa hapa. Mimi nitakwambia tu reality, ukipinga pinga, but I have experience ambayo najua kuna mtu analipwa hii, kuna watu wanalipwa hii, Wakenya ambao wanafanya kazi Qatar kwenye hizi kazi ambazo tumesema hapa. Hatutasema ni kazi gani ambayo mtu analipwa hii hapa, na hatuko hapa kwa sababu ya kudhalilishana, lakini this is the reality. Pesa ya chini mtu Qatar analipwa, Mkenya analipwa hii kulingana na kazi ambayo anaifanya, na pesa ya juu ambayo tumesema 149,000, it's equivalent to Qatar riyal 4100, 4100. I do understand, nimesema I do understand ya kwamba kunao wenye wanalipwa, hakuna anayelipwa chini ya hii. That one I can assure, hakuna anayelipwa chini ya hii, but I can assure you as well ya kwamba 100% ukweli ya kwamba kunao ambao wanalipwa zaidi ya hino hapa, ambao ni Wakenya wanaofanya kazi Qatar, ambao labda kazi zao tumezitaja hapa pia, wengine kazi zao hatujazitaja hapa, lakini majority, yani wale wengi ambao wanafanya kazi Qatar ambao ni Wakenya, ambao wengi wao wamesafiri na agency, hii ndio pesa ambao wana range, huu ndio mshahara ambao wanakula wengi wao. Don't misquote me, na nisitake mtu hapo acomment aseme KG muongo. Ukisema ni muongo, fanya research yako. Mimi my research imenifikishia hapa and this is the reality. So after here, kitu ambacho tutaenda kuongelelea pia, tuanze kuongelea zile challenges ambazo wengi wao wanaofanya kazi hapa Qatar wanapitia, zile ambazo ni challenges ambazo zinawafanya mpaka wengi wao, nitakwambia tu reality. Ask those people who are working in Qatar ama Saudi Arabia ama nchi yote ya Uarabuni, ukiwauliza wengi wao, almost 90% of them watakwambia wanatamani kurudi nyumbani ile siku ile ile, lakini kitu ambacho kinawafanya mpaka wavumilie ama wakabe pale pale kazini waendelee na yale mateso yoyote ambao wanayapata, kitu ambacho kinawafanya wazuie ni kwa sababu wanajiuliza, nikirudi nyumbani sahihi na ile akiba ambayo niko nayo ya hela nitaenda fanya nini na nini, nitasurvive vipi nyumbani na ile akiba ya hela ambayo niko nayo? Acha nivumilie, niendelee kutafuta zaidi. Na ile kutafuta zaidi ndio inampata mtu anatafuta anatafuta miaka 2, anaenda nyumbani, anapumzika, anarudi, anaendelea kutafuta hivyo, ina addiction mbaya sana. So I'll tell you that most of them, contract yao, wengi wao contract yao, mwalimu kalamu leo inambwaga. Contract yao wengi wao, most of them contract yao, hii contract ni ya 2 years, kama vile vile watu wengine tu, usijione hatuko peke yako. Most of them ni 2 years, 2 years contract, 2 years contract of which renewable.
Of which hii 2 years contract ukiwa mgeni, once you are new, utafanya 2 years, utafanya kazi kwa miaka 2. Ukishamaliza miaka 2 uko eligible kuomba vacation ama kuomba nafasi ya wewe kwenda nyumbani kupumzika. Na most of them after completing of 2 years wanapewa 60 days, 60 days vacation. Most of the companies ama most of the workers ambao tumezitaja hapa, wakishamaliza miaka yao miwili wanapigwa siku zao 60 waende nyumbani wakapumzike. Na most of them utapata wanapiga hata 7 years, 10 years before kwenda nyumbani. Wakenya tunawajua wako hapa, umeambiwa baada ya miaka 2 unaruhusiwa kwenda nyumbani ukapumzike, ukaone mke wako, ukaone mme wako, ukaone familia yako, lakini mtu anakwambia bado sana, anapiga akifika 2 years anaongeza, anafika 3 years, 4 years, 5 years, hataki kwenda nyumbani. Lakini kampuni ukiitisha ikupeleke nyumbani itakupa either one way ticket ama itakupa two ways ticket ya kwenda na kurudi. Inategemea na ile kampuni ambayo unafanya kazi, iko na kila kampuni na sheria zake according to the contract ambayo ulisign mara ya kwanza. So that is the first challenge ambayo watu wengi ikishafika hapa, nitaulizwa challenge ya hii ni gani? The challenge ambayo imefika hapa ni kwamba imefika miaka 2, unajisikia uende zako nyumbani ukapumzike, but sasa ukiangalia pochi yako ama wallet yako ama savings zako hazikuruhusu uende zako nyumbani. Unaweza kujiuliza, naenda nyumbani nikafanya nini wakati sina pesa? Nikienda nyumbani nitategemewa, kila mtu atakuwa yaniangalia mimi, nitampa nini mtoto wangu, nitafanya nini? Hakuna project nimefanya. Ama ukiangalia imefika 2 years but there's a certain project ambayo inaendelea nyumbani ambayo inakuhusu wewe muhusika, ambayo unafaa kwenda zako nyumbani. Mwisho wa siku unasema acha niendelee kukaba miezi kadha wa kadha ama miaka kadha wa kadha ndio niende zangu nyumbani. So unapata wengi tukishafika hii 2 years tunataka tuongeze zaidi, lakini ikishaanza kama umeanza mwezi wa kwanza ndio unataka kuendelea, uko na ile target ya kwamba ikifika 2 years tu hivi, ikifika 2 years tu hivi, siku ya kwanza, siku ya pili naenda zangu nyumbani. Lakini my friend, itafika 1 year 8 months ama 1 year 10 months, utaanza kusema ah, acha niongeze mwaka mmoja tu kwa sababu ile hela, hii pesa niko nayo haitoboi kivyovyote. So unapata ishafika 2 years, kampuni imekupa freedom, kuja uombe vacation tukupe uende zako nyumbani, tutakupa tikiti, lakini bado unasema ah, acha niendelee kukaba. So that's the first challenge ya kwamba pesa siku zote haitoshi, au unapata pesa siku zote yale matumizi ambayo umeplan uende ukafanye nyumbani wapata bado tu, yani mimi nafaa niendelee kung'ang'ana zaidi. That's another thing. Passport pia, passport ni sikufichi. Unajua wasichana wengi ambao wanafanya kazi kama Saudi Arabia ama Lebanon, Oman, ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba wamezoea kwao ya kwamba wakifika tu hivi passport zao wengi wao zinachukuliwa na waajiri wao. I'll tell you that the same thing pia happens in Qatar as well. Especially kama ni mgeni ukiingia Qatar leo, yule mwajiri wako wengi atachukua passport yako na atakubembeleza, anaweza kuambia acha nichukue passport yako ili nikutafutie ID, lakini ni kigezo tu ya kuwa atakuchukua passport yako, maybe aizuie ili usikemboi ama aizuie ili kama akumanage vile. Lakini most of the companies pia as well, ukishachukua ka passport yako wanakuambia usaini ya kwamba umewapa passport yako wakushikie, na watakulazimisha usaini na utasaini kwa sababu umekujia kazi. Usiposaini mtasumbuana, watajua ni mkora ama ni mvivu ama watajua wewe hauko vizuri, yani utakoroga tayari. So most of them utasign. Once ukisha sign, baada ya 2 years ukienda vacation, ukirudi watakuachia ile passport yako. Lakini for the first 2 years ya kampuni wengi wanachukuliwa passport yao, either wanafanya kazi ndani ya nyumba ama nje kwa kampuni. Most of them passport zao zinachukuliwa, hawa wafanyaji kazi ambao tumeandika hapa. Let me go on with the work condition. Hapa ndo kuna kizaazaa ambacho wengi wenu hamkijui. Working condition. Hii video I get you people should ama must share this video to those Kenyans ambao wako Kenya ambao wanataka kuja Qatar sahii, ama wale wa Kenya ambao ndugu zao wanafanya kazi Qatar, ama mabwana zao ama mabibi zao ama siblings wao ama familia yao wanafanya kazi Qatar. Let me tell you that it's not easy. It's not easy, especially kwa hizi kazi ambazo tumeziandika hapa, kazi kama za nurses, supermarket workers, security, cleaners, house managers, drivers, construction and these guys who are working in hotels. Sio rahisi. Mwanzo nikwambie condition ya kazi ambao wanafanya ama ule usimamizi ambao wanasimamiwa, walai sometime mtu mpaka anaweza katoa machozi. I'm telling you.
Seriously, kazi zote hizi unapata kama nurses. Unajua tunasema kama nurses, nursing Kenya ni kazi ambayo tunajua it's a professional work. Mtu amesoma, labda ako na degree yake, diploma yake, amesoma kabisa, lakini unapata akishakuja huku lazima ataonyesha diploma yake ama degree yake ama certificate zake ama zile pepa zake ambazo zinamsatisfy yeye akuwe nurse. Lakini once akianza ile kazi, yale madhara ambayo yapatana nayo kwenye ile challenge ya zile kazi, my friend, unaweza kumhurumia. Anaweza akapata muuguzi ama mgonjwa ambaye amuuguza ambaye atampa kero mpaka atamani ile kazi aachane nayo arudi zake nyumbani. Ampata na Mwarabu pale yamtemea mpaka mate. Ampata na Mwarabu ameambiwa kwamba huyu Mwarabu ni mgonjwa hapa, msimamie, usilale, usilale, yani ukaa hivi macho 24 hours, 12 hours uko hivi macho. Watu wanapitia sana. Let's speak about security ambayo Wakenya wengi wanatamani, ladies and wanaume na wanawake. Unasikia mimi nitaenda Qatar nikafanya kazi security, wakifikiria kambe kama it's just an easy thing. Unakuja unasimamishwa masaa 12 umesimama hivi straight, unalinda kitu fulani, ama umepekwa place ambayo unafanya kazi solo solo. Kuna mtu mmoja juzi alicomment kwenye video yangu akanambia Qatar hairuhusu, sheria Qatar hairuhusu mtu kufanya kazi peke yake kwenye certain building ama certain establishment. Nikamjibu nikamwambia hiyo ni sheria ambayo uliitunga wewe, kwa sababu mimi I know of other people ambao there are some of my colleagues na wajua rafiki zangu wanafanya kazi ya security na wanafanya kazi peke yao, either ni usiku ama mchana, kwa establishment peke yao, and there's nothing you can do. Ukikataa enda nyumbani, roho safi. Madam umesign contract ya kwamba umekuja umefanya kazi ya security, utapelekwa place yoyote ukafanye kazi, either peke yako ama na wenzako. That's the contract. Let's speak about cleaners. Cleaners, ile cleaners wanafanya kazi, unapata cleaner amepelekwa mahali kuna jua linamchoma utosi hivi, uliza sama ikiingia, lakini jamaa anachapa kazi. Kwa sababu gani? Anajua kile kitu ambacho amekifuata. Talk about drivers. Hizi kazi mnazichukulia ni rahisi. Drivers, ask those drivers who are working. Unapata dereva amelala, anapigiwa simu at any time. Oya, mwanzo wale ambao ni madereva ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba pia, some of them hawana hata time ya kupumzika. Imefika middle of the night, amelala, anapigiwa simu, anaamshwa, anapeleka gari hivi, lakini bado akona kama kiusingizi usingizi, yuko makini kwa sababu anything can happen on the road. So hizi kazi, my friend, hoteliers, watu wanafanya kazi kwa mahoteli, waulize, wanafika pale kwa mahoteli wanapata madishi ya mbwagwa hivyo, wanafaa waoshe yale madishi yote pale at a given time, na wakiangalia lazima aoshe kwa sababu ile ndio kazi imemleta Qatar. That's why you see most of them wakishafika hapa ameanza nursing, akishafanya kazi nursing for 3 5 months ama 1 year 2 years, anatafuta job nyingine. Akitafuta job nyingine, akishapata ile job nyingine, muda kidogo kidogo anatafuta job nyingine. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu ya salary. Unapata za kwa nurse analipwa 6000, 5000, 4000, 3000, lakini yakwambia hiyo pesa nayolipwa na ile kazi nayoifanya haziendani kabisa kabisa kabisa. Unapata the same other security. Kuna security unapata 2800, 1800, 1500, lakini unapata ile kazi ambayo anaifanya haiendani na ile mshahara. But mtu ambaye yuko Kenya ukimwambia mimi nafanya kazi nalipwa 50,000, nalipwa 70,000, ya check uko juu kweli, lakini akiangalia the condition of the work ambayo unaifanya haiendani kabisa. Let's go back kwa zile ambayo tumesema, let's talk about harassment. Tumeongea kuhusu contract, tumeongea tuko working hours. Working hours lazima tuiongee nayo pia. Working hours hapa kuna kizaza hapa. Working hours, working hours Qatar mostly ni 12 hours, 12 hours or 8 hours. Hii 12, this ndo inakuwa recommended na government, lakini kampuni nyingine zinapeana 12 hours, but the good thing wakishakupa 12 hours, the extra 4 hours wanakupa kama overtime, of which they are paying you most of them. Sasa mtu anafanya kazi 8 hours na mtu anafanya kazi 12 hours, ni watu wawili ambao wanapata mishahara miwili tofauti tofauti, in a way that shida hapa inakuja ni kuambia kwamba mtu ambaye anafanya 8 hours unapata some of them it's just equivalent ya kwamba anafanya kazi 12 hours. Yani mtu ambaye anafanya kazi 8 hours analipwa mshahara wa 8 hours, ukizingatia yale mazingira ambayo anafanya kazi, nitakwambia kwa nini utapata ni sawasawa anafanya kambe kama anafanya 12 hours. Na huyu mtu ambaye anafanya 12 hours, ukiangalia mazingira ambayo anayapitia, utapata ni sawasawa anafanya kambe kama 14 good hours. Ask me why, I'll tell you. Mtu anafanya kazi hizi kazi, labda anaishi accommodation ambayo iko mbali sana, na kwa sababu accommodation iko mbali, lazima atumie transport kutoka kule accommodation mpaka afike kazini. Na unapata ile transport kuenda tayari itatake labda 1 hour ama 45 minutes ama 30 minutes ama hata even 50 minutes ama one and more zaidi ama 2 hours kuenda, kurudi pia 1 hour. So hizo ni 2 hours tayari zishakuwa nini, zishakuwa covered. Ukishafika pale labda huku na huku na huku, akifika nyumbani lazima apike, lazima aoshe nguo. Some of them wanaoshewa na wanafuliwa, wanakatwa pesa. So unapata lazima apike, lazima aoshe nguo zake, aongee na familia yake, mpaka akisema anapumzika, labda amepumzika only 4 good hours na arauke nje tena kazini. It's not easy, I'm telling you. Lakini watu wanang'ang'ana, wanang'ang'ana, wanapigana hivyo hivyo. Let's go ahead tuanze kuongelea kuhusu language. Language, most of them unapata wale ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba makadama, kwao itakuwa rahisi sana kuongea Kiarabu kwa sababu they always meet these guys ambao wanaongea Kiarabu, lakini utapata yule mtu ambaye yuko nje, Kizungu yake itakuja itakorogeka kabisa. Ile Kizungu ambayo ametoka nayo Kenya, the English that he came with ama she came with in Qatar, it's going to Englishing. Hiyo English ita Englishing vizuri kwa sababu ataongea lugha ambayo inaendana na wale ambao wako nao pale, because those are the people that they are always together. Tukiongelea kuhusu accommodation, I don't want to speak more about accommodation, isije kaniletea shida, because those people who work in Qatar, they do understand the way accommodation zao ziko. Sitaki kuongea sana kuhusu accommodation wala sitaki kupeana mfano wote wa kuhusu accommodation, but let me talk about promotion. Acha niongee kuhusu promotion. Promotion in Qatar kuna kizaazaa, kuna kampuni zinapeana promotion vizuri na kuna kampuni zingine kupewa promotion, wewe kama wewe ambao unafanya kazi kwenye ile kampuni, kwa hizi kazi ambazo tumezitaja hapa, lazima ukuwe snitch. Lazima ukuwe snitch in a way that utakuwa unaripoti wenzako ama utakuwa unaekelea makesi wenzako ama utakuwa unakuwa kama kiji snitch fulani, yani mtu ambaye anapeana siri za wenzake. Wewe ni mtu unaenda report wenzako each and every time, unawaripoti yule amefanya hivi, yule amefanya hivi kwa management, basi automatically utapewa promotion. Lakini ukifanya kazi ili ya kutetea wenzako ama ukipata supervision alafu uanze kutetea wenzako, kutetea especially Wakenya wenzako ama kutetea watu wengine, unapata hii promotion inakukosa. That's why unapata Wakenya, utasikia adui ya Mkenya Qatar ni Mkenya mwenzake. Kwa sababu gani? Mtu akiwa supervisor Qatar anataka akufinye wewe Mkenya mwenzake. Akikufinya Mkenya mwenzake, akionekana kwenye ofisi kule kwamba anakufinya wewe, ataonekana yeye ndo anafanya kazi vizuri, then atakuwa promoted. Hiyo ndo siri. Yes, though I don't advise people to do that. Afadhali utosheke na ile nafasi ambayo uko nayo rather than ufanye ujinga ujinga ili mwenzako aregeshe zako nyumbani just because wewe ukuwe promoted. Because I do understand this the reason mostly unapata mtu anafanya kazi hana kesi yoyote na ofisi ama kampuni yake, lakini hakui promoted. Lakini unapata mtu amekuja tu miaka 2 ama mwaka mmoja, lakini kwa sababu ameanza kuripoti ripoti wenzake, amekuwa kisnitch snitch fulani hivi, tayari anakuwa nini? Anakuwa promoted. These are the things that are happening in Qatar. Na sitaki kufanya hii video ikuwe so long, though ishakuwa tayari longer, lakini nikwambie tu ya kwamba you are welcome to Qatar, you are welcome to come and work in Qatar kwa sababu ya maokoto, because most of these things ambazo tukiongea hapa haimaanishi ya kwamba Qatar hakuna kitu ambacho watu wanafanya. No, kitu ambacho nitakuahidi ni kwamba Qatar is the safest place. It's so safe kufanya kazi. Hakuna ukora, hakuna uwizi, hakuna kupigwa sijui vipanga, hakuna sijui nini na nini na nini. The story that I did the other day, it's a story that happened before World Cup 2022. 2022 nitaeleza kisu kidogo. The story that nilisema kuna security alikuwa anafanya kazi kwa Kibin, akaja akashikwa na Pakistan akagongwa chini. It's a true story, na mwenye alifanya hiyo kitu mimi namjua, namfahamu, alianza mwenyewe baada ya kuwa kutoka nyumbani, alienda zake nyumbani akaenda akatulia, akarudi tena kazini. Na about camera, tuko naongelea camera, the true story ni kwamba hakukuwa na camera at that place, na ni kitu ambayo ilifanyika, that it was 2021. 2021 ndio story ilifanyika, na ilikuwa Mesaid, ambao unajua Saidi ya Mesaid, na Yule ambaye anasema ni uongo akuja nitafute KG Chipande, akuje tupatane Qatar, nitamfuata pale ambapo yupo, nimwelezee vizuri what happened, ili ya yeye pia akuwe sawa sawa. Lakini masuala kuniambia nikiongea story nitaje kampuni gani ama nitaje mtu gani ama ni nini, I'm not going to do that because I love myself as well. It is what it is. Guys, this is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.